Kumepambazuka wa ubavu sikuoni.
E bwana, takribani mwaka mmoja umepita tangia huyu jamaa hajaachia ngoma yoyote ambayo ni ya kwake binafsi au toka alivyoondoka katika lebo ya Kings Music Record ambayo ilikuwa chini au ipo chini ya Alikiba. Nikukumbushe kwamba Killy Music au Killy, huyu jamaa alikuwa yupo na lebo ya Kings Music Record au Kings Music, ambapo walikuwa wako pamoja huko, lakini nahisi kwamba ni kwa sababu ya mikataba na makaratasi yakuwa hayako sawa, jamaa wakaamua wasepe, ambapo alisepa na mwenzie, na tokea wameondoka pale hawakuwahi kuachia kazi yoyote ile na hawajafanya kitu chochote cha burudani zaidi ya wimbo ambao aliwachiaga kipindi mzee wetu amefariki, yani Magufuli, lakini mpaka sasa hivi toka hapo hawakufanya kitu chochote. Na sasa hivi ameachia ngoma yake rasmi ambayo inakwenda kwa jina la Roho. Na huu wimbo amewachia akiwa katika lebo ya Konde Music Worldwide, na walifungiwa ndani, na maanisha walikuwa studio wakipikwa, wakiandaliwa zaidi ya mwaka mmoja sasa umepita, naweza nikasema ni takribani mwaka na miezi kadhaa, lakini sasa hivi ameachia wimbo unakwenda kwa jina la Roho. Mtazamaji, na swali moja kubwa ambalo nataka uniambie kwenye hii audio, nataka uniambie kwamba hii sauti unaoisikia, usiangalie video basi, kama nataka unasikiliza kupitia video basi mute, fanya kama uiangalii video afu sikiliza tu audio, uniambie hii sauti imefanana na sauti ya nani ambayo yupo hapo hapo katika lebo au katika lebo ya Konde Music Worldwide, alafu niambie na hiyo lebo ambayo inasimamiwa na mtu mzima kabisa au mtu mkubwa anayekwenda kwa jina la Harmonize, ambaye chini yake wasanii ambao wamefanya kazi ambao tumezisikia rasmi kuna Ibra, kuna Country Boy pamoja na Angela. Sasa hizo sauti tatu mimi nimeweza kusikia hiyo sauti nikajua kwamba labda huyu jamaa ni Ibra
Asiwe na mipasho kama Dija Kopa, tupendane usimteke vipopa.
wakati ametoa audio, lakini kumbe ni sauti ya Killy ambaye ameachia ngoma inayokwenda kwa jina la Roho. Mtazamaji, binafsi mimi wimbo nimeuelewa vizuri sana kwa sababu ni wimbo umetulia na ni wimbo hautaji papara nyingi, lakini sasa kwenye upande wa video ndipo alipokuja kumaliza vizuri sana huyu jamaa ambaye ameishuti anayekwenda kwa jina la Elvis. Ni video moja nzuri sana kwa sababu inaendana na mazingira. Japo huu jamaa anajiuliza kwamba ni kwa nini amekimbiwa. Mimi nikiangalia hii video naweza nikajua kabisa kwamba amekimbiwa ni kwa sababu hana hela huyu jamaa. Ukiangalia video mwanzo mwisho, jamaa anatafuta, anaingia kwenye mitumbwi kwenda kutafuta samaki, kuvua samaki, lakini mwisho wa siku hapati kila ambacho anakihitaji. Na ukiangalia mazingira ambayo anakaa ni kama vile hamna mazingira mwanamke hakulizika nayo, kwa hiyo maisha yalimshinda ya uvumilivu. Basi nafikiri angekuwa na maswali mingi ambapo tungeona huyo jamaa angefanyia video sehemu ambayo labda video inaonekana jamaa na hela na kila kitu, lakini mwanamke kamkimbia. Angeweza kujiuliza na kuhoji kwa nini kamkimbia wakati hapo nyumbani anapata kila kitu. Lakini ukisikiliza audio na video, kwa mimi naweza nikasema kwamba angefanya at least, kwa sababu asingekuwa na maswali mengi kutokana na video kwamba basi huyu mwanamke amekimbia kwa sababu hana kipato kila ambacho anastahili kumpatia labda mke wake au huyo mwanamke ambaye yuko naye. Binafsi video ingekuwa imebezi sana kwenye maisha fulani hivi, kwa sababu audio analalamika kwamba hajamwambia nini ameondoka, kwa nini ameondoka na sababu iliyomfanya aondoke haijui, basi hata angemwambia. Lakini ukitazama video sababu inaeleweka, ni kwamba huyu jamaa hana mtonyo. Mtonyo mwanamke ndio uliomfanya aondoke, aende achikichie, aende porini. Mtazamaji, una maoni gani kutokana na hii video na audio jinsi ilivyotengenezwa? Audio kuangalia pia na video jinsi ilivyo, alafu na maswali ya huyu jamaa anayojiuliza. Tuambie kwenye comment langu jina Msadati, alafu tuweze kujuzana hapa hapa na sisi tuweze kuelewa kwa upande wetu unazungumziaje. Asante, endelea kutazama video nyingi kupitia hii channel kwa sababu lengo letu sisi ni kukufanya uburudike na uelewe zaidi. Asante, bye bye.